Mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia TV yako pendwa kabisa, leo tuko na exclusive nyingine ambayo ni kubwa kabisa, ambayo inajikita kwa viongozi wetu ambao wao wanatusimamia na kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri zaidi, sehemu ambayo tunakaa, lakini pia sehemu ambazo pia tunafanyia kazi zetu na alikadhalika. Leo nimebahatika kuwa na diwani, na ni diwani wa wapi? Tayari niko naye kwa ajili ya kuweza kufanya naye mahojiano. Habari ya kwako diwani?
Habari salama tu, habari ya wewe?
Namshukuru Mungu, habari yangu ni nzuri kabisa. Habari za utokako?
Tunamshukuru Mungu, Mungu anatujalia tunaendelea vizuri.
Kwa majina ya watu ambao wangetamani kufahamu majina yako ni nani, lakini pia ni diwani kutoka sehemu gani?
Kwa majina naitwa Mseti Philemon Gotora, ni diwani wa kata ya Bomani Tarime mjini.
Diwani wa kata ya Bomani Tarime mjini. Kwa mtu ambaye anatazama interview hii, anajua neno diwani lakini hajui maana yake. Diwani ni nini au ni nani?
Diwani mwakilishi wa wananchi kwenye kata husika kwenda halmashauri.
Rudia tena.
Diwani ni mwakilishi wa kata kwenda halmashauri.
Mwakilishi wa kata kwenda halmashauri. Na unaitendea haki?
Naitendea haki. Niko vizuri.
Katika muda wote ambao umepata udiwani, kwako umeupokea vipi na umekuwa wakati upi kwako mzuri au wenye changamoto kubwa kipindi umeingia katika udiwani wako mara baada ya kuchaguliwa?
Namshukuru Mungu, wakati upo ni mzuri na actually tunapambana. Nasema ni mzuri kwa sababu asilimia kubwa ya kile ambacho tulikiahidi tumekitekeleza. Japo sio vyote, lakini at least zile asilimia ni kubwa. Hii ni kulingana na miradi ambayo tumepokea kutoka serikali kuu, na nashukuru sana serikali yetu imekuwa na sisi bega kwa bega na inatendea haki. Ndio.
Sawa mtazamaji, ni kipindi maalum ambacho kitakuwa kikidili na madiwani, na diwani aliyotufungulia kwa siku ya leo ni diwani huyu hapa ambaye anaitwa Mseti Gotora, lakini tunayo mambo mengi sana ambayo tunaenda kumuuliza. La kwanza kabisa ni nataka kufahamu, kuna usalama kwa wananchi kabisa mpaka sasa hivi?
Usalama upo. Usalama upo. Usalama upo.
Kabisa.
Kabisa.
Hali gani ulioikuta kipindi ambacho umechaguliwa katika kata yako, ni hali gani ambayo ulioikuta pindi unaingia madarakani?
Hali haikuwa mbaya sababu unajua kata yetu ipo mjini. Kwa kuna zile basic needs asilimia kubwa zipo. Kwa sasa hivi tunachofanya ni kwamba tunapambania yale ambayo tuliahidi. Bahati nzuri kata yangu nyuma ilikuwa ni ya diwani wa CCM, pia sasa hivi ni diwani wa CCM, kwa tuko vizuri. Kiukweli tuko vizuri. Usalama upo na naamini hata mwakani usalama utaendelea kuwepo.
Katika kipindi chako cha uongozi ambacho umeingia katika kata yako, ni kitu gani ambacho kimeongezeka ambacho ulikuta kipo lakini kwa kiongeza kwa kupitia uongozi ambao umekuwa nao?
Kwenye kuongeza hapo ina maana mbili. Maana ya kwanza kuna ile miradi ambayo inatoka serikali kuu direct. Ni mikubwa kabisa ipo na inafahamika. Na maana nyingine ya pili ni ile miradi ambayo tunaipokea kutoka halmashauri na hizi taasisi ambazo tunafanya nazo kazi. Mfano, kata yetu tuna shule mbili tu. Tuna shule ya sekondari Bomani sekondari na tuna shule moja ya msingi ambayo ni Buhemba shule ya msingi Mazoezi. Wakati pia tuna shule ya sekondari nyingine ambayo inahudumiwa na serikali kuu direct, ambayo inaitwa Tarime Sekondari ambavyo sasa tumefanikiwa kuviongeza. Kwanza, ninyi wote ni mashahidi, serikali kuu chini ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu pamoja na mbunge wetu Kembaki wamepambana sana. Tuna ujenzi wa soko. Hii kila mtu analijua na hii kila mtu analiona.
Anatamani kwamba liishe vizuri.
na anatamani kweli Ndio. Thamani ya ile soko letu ni bilioni 9.6.
Ndio thamani ya lile soko ambalo linajengwa.
halisi Bilioni 9.6. Hii ni fedha ambayo imeingia kwenye kata yetu ya Bomani. Sababu mradi wowote ule ambao serikali imewekeza sehemu yoyote ile lazima usemewe. Tusiposemea sasa, mimi kama diwani wa kata husika, nani ausemee?
Kuna mtu mwingine.
Lazima niusemee mimi, lazima usemee mbunge na mtu yeyote ambaye anafika kwenye maeneo haya. Tofauti na hapo, tunafahamu kwenye kata yetu tuna hospitali.
Miaka 3 iliyopita ukienda pale hospitali na miaka 3 iliyopita ungekwenda pale na ndani ya miaka 3 hii ya leo hii kwenda ni vitu tofauti kabisa. Siongelei maana ya huduma, naongelea maana ya miradi ambayo imeongezeka pale. Mfano, tumeingia pale kulikuwa na hakuna nyumba za watumishi za kutosha Tarime Sekondari, lakini tulipokea fedha kutoka CSR ya Nyamongo, waliweza kutubusti tukapata nyumba tatu za walimu na za waganga watumishi wa hospitali.
Tarime Sekondari.
Tofauti na hapo, sisi wenyewe ni mashahidi na mji kwa ujumla, kila mtu alishuhudia, tuliweza kujenga jengo la EMS zaidi ya milioni 350. Pale ukifika pale kabisa hospitali yetu inang'aa, si ndio? Tofauti na hapo pia tuliongeza wigo wa upatikanaji wa madawa zaidi tofauti na ilivyokuwa nyuma. Ndio changamoto ya madawa itoshi, lakini pia kwa hicho ambacho tunachokipata kinaongeza kidogo motisha, si ndio? Haya pia hiyo ni ambayo tumeweza kuifanya, si ndio?
Tukisalia hapo kwenye masuala zima la madawa, imekuwa ni jambo ambalo linagusa kila Mtanzania hususan ambao anaishi Tarime. Kwenye kata yako ndio kata ambayo inamiliki hospitali ya wilaya, na hospitali hii imekuwa ikilalamikiwa sana na wananchi kuhusiana na swala zima la madawa. Hapo umegusia kwamba madawa yamekuwepo, lakini kwa asilimia kubwa wananchi wamekuwa wakilalamika, si wananchi tu wa kata yako, wananchi jumla wa Tarime kuhusiana na madawa. Hapo unaposema kwamba madawa yamepatikana kwa kiasi kidogo, bado lawama zipo kwa wananchi. Wewe kama diwani wa kata hiyo ambao umejua namna ambavyo mambo yanaenda, unaweza ukawaambia vipi?
Hapo nitaliongelea kwa mapana zaidi na kama interview itafika, naomba pia ifike mbali zaidi. Kwa nini wananchi wanalalamika hospitali yetu kuwa na madawa pungufu? Ni kwa sababu kuu moja. Hii hospitali sasa inahudumia sio tena halmashauri ya mji tu, hapana. Inahudumia wilaya, na sio tena wilaya moja tu. Ni wilaya zaidi ya tatu ambayo inatuzunguka. Na sio Tanzania tu. Tunahudumia mpaka watu kutoka Kenya. Sasa uwepo ile budget ambayo inakuja budget ya halmashauri, haiji budget ya wilaya. Maana sasa hivi tunafahamu Tarime DC wenyewe wana hospitali yao. Sasa nini kifanyike ili kuondoa hili tatizo? Ni kupandisha hadhi ya hospitali yetu kutoka hadhi ya kiwilaya sasa iende hadhi ya kikanda.
Diwani, utaipandisha vipi wakati bado wananchi wanalalamika?
Nimesema kupandisha, maana ya kupandisha ni kwamba unajua
mpaka ifanye vizuri, wananchi wairidhie, hata pale ambapo mkiwashirikisha tunaipandisha iwe imesha wafikia wananchi na wamepata huduma nzuri.
Moja ya sababu niliyosema upungufu wa madawa ni inakuwa na wagonjwa wengi kupita kiwango chake, si ndio? Maana kwamba serikali inatupatia madawa kulingana na halmashauri ilivyo. Si ndio? Sasa sisi hatuhudumii halmashauri tu, hospitali yetu inahudumia ni kanda, niseme ni kama wilaya zaidi ya tatu. Watu kutoka Nyamongo wanakuja huku, watu kutoka Kenya wanakuja, watu kutoka Rorya wanakuja na sehemu za jirani. Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo imezidiwa
na wagonjwa. Maana ya kusema kwamba ipandishwe hadhi ni kwa sababu tayari ina wagonjwa wengi, si ndio? Sasa ili tuweze ku accommodate hao wagonjwa wote lazima tupate budget ya kikanda ile. Sasa budget ya kikanda maana kwamba fedha itaongezwa ya madawa, tutaongeza watendaji kazi pale, manesi na madaktari na ambacho hicho kitapelekea huduma pia kupatikana vizuri na madawa kuwa kwa wingi. Ili hospitali yetu ikipata hadhi hiyo hapo tunayosema sasa, naamini hakutakuwa na shida yoyote ile ya masuala ya upungufu wa madawa. Kwa hiyo shida kamili pale ni kupandisha hadhi ya kwanza. Sasa hiyo itapunguza upungufu wa madawa Na kelele nyingi.
na kelele nyingi. Lakini diwani, tukienda kuangalia kwa hospitali yetu ambayo pia imeongezwa, watu wamekuwa wakiipongeza sana, si sawa na watu ambao si sawa na hospitali yako ambayo iko kwenye kata yako. Hapa naizungumzia hospitali ambayo ipo ni kituo cha afya, sio hospitali, ni kituo cha afya cha Magena, si ndio hivyo? Kile kituo bana kimekuwa na sifa kubwa sana, hata kimepata pongezi kubwa kutoka kwenye wizara ambazo zinahusika, lakini Bomani imekuwa hakuna. Nataka nizungumze, niweke wazi, mtu anatoka Bomani kwenye kata yako anaenda kutibiwa Magena ambapo ni hospitali nyingine ilipo. Hili Unaona, unajua umelipata diwani. Unahisi ni kwa nini mambo haya yanatokea? Ukienda kuangalia kile kituo cha afya, hii ni hospitali kubwa ambayo ipo kwenye kata yako. Uone kwamba inashusha kidogo hata sifa, ili hizo sifa ambazo zinapelekea hata kuja kuikuza sasa inashindwaje na kile kituo?
Kwanza kile ni kituo cha afya.
Ndio maana nimesema ni kituo.
Alafu kipo kwenye kata ya Nkende.
Ya, kwa diwani Komote.
Sasa hii ina maana kwamba kile kituo kilianza, unajua mpaka sasa hivi kile kituo ambacho ndio kimeanza, na pia bado tuna vituo vingine na vyenyewe bado havijaanza kuoperate full, si ndio? Sasa moja kati ya majawabu ambayo tuliyapata kupunguza kwanza wingi wa watu kwenda pale Bomani ilikuwa ni hiyo ya kufungua vituo vya afya. Tukiwa na vituo vingi vya afya pia na yenyewe itapunguza msongamano pale. Sasa kinafanya vizuri kwa sababu kinapata bajeti nzuri. Hiyo iko wazi, si ndio? Sababu kituo inapewa bajeti ya kituo, si ndio? Bajeti ya kituo. Lakini sasa hiyo haina maana kwamba mtu atoke Kenyamanyori aende kule.
Wanaenda.
Ndio wanaenda.
Hata kwenye kata yako wanaenda.
Ndio wanaenda, sikatai.
Lakini kwa sababu ya ubora huduma iko bora.
Ndio jamani, hospitali yetu ni ya muda mrefu.
Ni sawa, lakini sasa kwa nini ile kituo kija kizidi hospitali ambayo iko kwenye kata yako? Swali langu liko hapo.
Ukisema kwamba ikizidi kwenye hospitali iliyopo kwenye kata yangu kidogo na Sasa ni labda niseme hivi, kile ni kituo chetu pia.
kwenye huduma.
Sio kwa sababu eti kipo Nkende sasa mimi
hata mimi kinanitibu, pia nikija na Bomani inanitibu. Swala linakuja ni kwamba kama diwani unapata muda wa kufika pale na kujaribu kuzungumza na wahusika. Maanake tumeona kwa mfano mzuri pia, sio kwa ubaya, madiwani wengine wamekuwa wakifika kwenye vile vituo na kuwauliza wagonjwa na kuongea na madaktari wale, na huduma inaenda vizuri zaidi kwa mara nyingi sana. Wewe kama diwani unapata nafasi kama hiyo na kutatua at least changamoto mbili tatu. Maanake kiongozi mzuri ni yule ambaye anaenda anatatua na anasema nishafanya hivi, nishafanya hivi.
Bahati nzuri nishafanya hivyo. Nishafanya mimi personally, lakini pia bahati nzuri zaidi pia mimi nipo kwenye kamati ya afya, lakini pia tushafanya. Lakini tofauti na hivyo pia kwenye vikao vyetu tushasema, yani kusema hilo ni kweli nishafika, tushazungumza sana na Ndio.
baada ya kupokea hizo lawama.
Mimi ni mwakilishi wa wananchi, si ndio? Nasikia kwa wananchi na yafikisha kunakohusika.
Majibu yako vipi?
Majibu ndo
tegemee kwamba yatakuwa na matumaini, maanake bado wananchi wa Tarime wanalalamika kuhusiana na hospitali hiyo.
Matumaini yapo, ilipokuwa kabla na sasa hivi ni tofauti kidogo. Tukipata shida yote ile, mimi kama diwani nahusika sana kupiga kelele. Tunapiga kelele, si ndio? Tunazungumza, tunawabana wale watu, maana kesho na kesho kutwa wale ni wafanyakazi tu, wataondoka, watatuacha sisi na Tarime yetu, si ndio? Kwa kuwabana tunawabana na tunapambana, ni kweli, na nashukuru Mungu nina mwenyekiti wangu wa halmashauri ambaye pia amekuwa akipiga kelele sana hii habari. Actually matumizi ama, I mean matumaini hapo. Unajua huwezi kumaliza shida zote kwa wakati mmoja. Unapata shida kidogo, unadhibiti, unaibuka hiyo unadhibiti, ndivyo tunavyokwenda.
Ni taratibu kama alivyosema, manake vipo visanga vingi ambavyo vimetoka kwenye hospitali. Unaweza ukakuta mgonjwa anaenda daktari mpaka apigiwe simu. Hapa nazungumzia hususan wakati wa usiku. Unafika pale na mgonjwa wako, lakini daktari mpaka apigiwe simu. Na akipigiwa simu ujue lazima atakwambia tena hela nauli. Hiyo mimi nimeishuhudia binafsi. Kwanza ni kupongeze pia kwa mkutano wako ambao uliufanya.
Ndio, nashukuru.
Umekuwa ni mkutano ambao umeongeza nini na nini ambacho ulikuwa unadhamiria kwenye ule mkutano kwa wananchi wako?
Ni mkutano ambao kwanza inawezekana wananchi walikuwa wanamuona diwani au wanaona vitu vinaendelea lakini hawajui hii vitu vina thamani gani, si ndio, vimefikaje, si ndio? Sasa ule mkutano lengo lilikuwa ni kuwaambia wananchi kwamba jamani, hasa wa kata yangu ya Bomani, jamani, kwa miaka yangu minne hii nimepata nimefanya nini? Nimekuta kata wapi, niko wapi na nakwenda wapi? Ndio ilikuwa hasa lengo kuu. Na nashukuru Mungu mapokezi yalikuwa mazuri ya watu wameelewa, okay, kumbe kinachoendelea hiki na hiki na hiki.
Safi kabisa. Na una utaratibu wa kuwa na mikutano kama ile? Ule ni mkutano wako ngapi tangu umeingia madarakani?
Kwa ujumla ile kwamba mkutano mkuu wa kata ni mkutano wa pili. Lakini pia nimekuwa na mikutano ya ndani ya mitaa. Hiyo mikutano ya ndani ya mitaa imekuwa ni hiyo kisheria huwa ni frequently, si ndio? Lakini pia hii sio mwisho. Wiki ijayo na mkutano mwingine mkubwa tena mmoja nadhani utafanyika kwenye kata, kwenye mtaa wa mawasiliano mjini center hapa sasa.
Kama kuna mtu akupata nafasi ya kuhudhuria mkutano ule, sasa inabidi aje ahudhurie huu.
Sawa, diwani, mimi nataka kufahamu ni vitu gani ambavyo uliwaahidi wananchi kipindi ambacho unagombea, yani unajinadi, bana, mimi kama diwani wa kata hii mkinipa ridhaa nitawafanyia 1 2 3. Bahati mbaya hakijatekelezeka, lakini sasa tuwape hope kwamba kipo kwenye utaratibu wa kutekelezeka, au uambie tu bana, ili kiukweli halitatekelezeka. Ni mmoja wapo ni yapi?
Kwenye ahadi zangu ambazo nilitoa, kwanza nilikuwa ni kwenye masuala ya shule, kuongeza madarasa, kupunguza ile ya idadi ya watoto kujazana kwenye madarasa. Hiyo ilikuwa ahadi ambazo nilitoa. Nilitoa ahadi ya mabarabara, nilitoa ahadi ya ulinzi, si ndio? Na nyingi tu ni swala asilimia kubwa kama nilivyosema mwanzo nimejitahidi. Kwa nini? Kwa sababu wakati nimeingia kwenye shule yangu na Bomani Sekondari tulikuwa na upungufu madarasa matatu. Yani wanafunzi walikuwa wanajazana madarasa matatu. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe sasa, tuliweza kujenga madarasa zaidi ya 5. Madarasa zaidi ya 5, na hiyo yote fedha iliingia kwenye kata yangu, si ndio? Ambapo kwa mara ya kwanza nilipokea zaidi ya milioni 100 ujenzi wa madarasa. Na
Tuzungumzie ambayo hayajatekelezeka na uliwaahidi wananchi. Sasa je, yatatekelezeka ambayo uliwaahidi?
Kikubwa ambacho ninapambana nacho mpaka sasa ni shule, tupate shule mpya ya primary. Kwa nini nasema shule mpya ya primary? Tuna shule moja tu ambayo ni Bomani Sekondari, I mean Bwemba Mazoezi. Watoto pale ni wengi kuliko idadi ya madarasa, si ndio? Sasa hii tuliibua kwenye vikao vyetu vya ndani ya WDC pia na wananchi wetu, kwa tunalifuatilia sababu eneo tayari tushapata, tumeshalipima na tayari tushaweka kwenye mpango. Sasa tunasubiri fedha kutoka serikali kuu ambao ni mradi wa Boost ambao walituahidi wanatuletea shule. Shule zilikuwa ni 4, mpaka sasa zimeshakuja shule 2. Moja kati ya shule ambayo haijafika ni shule yetu ya Bomani ambayo sasa hivi tunavyozungumza muda wowote tunaweza kupokea fedha. Hii hakuna mwananchi atachangishwa hata shilingi ngapi? Hata shilingi 10 kwa ajili ya ujenzi. Itajengwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Itapunguza wale watoto wanaosoma wengi katika shule yetu ya Bwemba Mazoezi wanaovuka barabara asubuhi kutoka Bomani, upande wa Bomani kwenda Bwemba. Maana pale kidogo kumekuwa na changamoto sana, si ndio? Itapunguza watoto wengi wanaotoka Bomani kwenda shule nyingine, kwenda kata Kenyamanyuri, kwenda kata ya Turwa na kadhalika. Kwa hiyo sasa hiki ndicho ambacho niliahidi bado hakijatekelezeka, lakini kipo kwenye mpango.
Mpango.
Fedha tayari tumeshaomba.
Nimeipenda.
Shauri,
Subiri fedha ingie, utekelezaji ufanyike.
muda wote Utekelezaji, yani hiyo ni kama tu ni kitu, yani ni muda tu tunasubiri muda wote. Na bahati nzuri sasa ni kwamba hata mbunge wangu ameshalizungumzia, aliahidi, ni mmoja kati ya ahadi zake pia kwamba hii kitu itakuwepo, na naamini mimi kabla ya mwakani tutakuwa tumeshapata shule. Inawezekana hata muda huu, mwaka huu, mwezi huu, mwezi ujao tutapata.
Tumezungumzia afya, tumezungumzia pia masuala ya shule. Vipi kuhusiana na masuala mazima ya barabara? Kuna wananchi wako wanalalamika kuna baadhi ya barabara si salama, vumbi na ziko mjini. Unajua kata yako iko mjini?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sasa labda ndugu mtangazaji niseme kuhusu barabara, changamoto ya kata yetu ya Bomani ni changamoto kubwa sana. Ni vitu viwili. Ni issue ya barabara pamoja na issue ya maji. Nitazungumzia kwanza Nitazungumzia kwanza issue ya
Naenda huko. barabara.
Barabara. Barabara zetu, kila mwananchi ni shahidi. Hakuna barabara ambayo hatujaigusa. Zile ambazo zimeshasajiliwa. Hakuna barabara ambazo hatujaigusa. Barabara tumegusa zote. Shida ya barabara zetu ni mabadiliko ya tabia nchi, ni mabadiliko ya mazingira. Tunaweza tukalima barabara leo, kesho kesho kutwa mvua ikawa imenyesha ikawa imeharibu, si ndio? Tunaweza tukalima barabara leo, mwezi ujao mvua zikawa zimeharibu. Sasa kwanza kabla sijamaliza, tulilima barabara ndio zote zipo kwenye zote zilima, lakini pia ziliharibika.
diwani, kwenye kuharibika
Hiyo haina maana kwamba sasa kwamba ndo tuizinishe sasa kwamba ziendelee kwa mbovu hivyo hivyo. Hapana. Barabara pia hizo hizo tuliweka kwenye budget.
Bahati nzuri mimi nashirikiana na wenye viti wangu. Tuweke kwenye budget kwenye WDC zetu, tukazichukua barabara zetu tukazipendekeza, tukazipeleka kwenye vikao vyetu na TARURA kwa ujumla. Ni barabara, tuna barabara zaidi ya 30 ambazo zinahitaji matengenezo ya haraka, si ndio? Sasa nini kilichofanyika? Barabara zimeingia kwenye mpango, lakini sasa ni kwamba hatujapokea fedha tena. Kwa mwaka huu tulikuwa na bajeti ya bilioni 2.2, lakini mpaka sasa tumepokea milioni 71 tu. Kati ya bilioni 2 na milioni 200 tumepokea milioni 71 tu. Ndio maana barabara hazijaguswa, ambapo sasa tunasubiri tupate fedha. Tukipata fedha, mimi naamini zile barabara korofi, unajua kuna barabara ambazo ni kichefuchefu kabisa, zile barabara korofi ambazo zinatusumbua kwa kipindi hiki, fedha ikishaingia tu na mkandarasi wapo tayari.
Hiyo mnajenga kwa kiwango kipi?
Kuna barabara ambazo ni za kuangua tu, kuna barabara za kiwango cha changarawe na kuna barabara za lami kwenye kata yangu ya Bomani. Kuna barabara Bomani na kama barabara tatu hivi ambazo zinaenda kwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Labda nikutajie barabara zipi. Tuna barabara ya kwanza kabisa ni barabara ya tunaita Biafra, ambayo ni barabara ya Eagle Stationery.
Okay, iko pale.
Inatoka Eagle inaenda inakuja inaungana barabara ya Kifa inakwenda barabara inaelekea Tarime Pharmacy. Hiyo barabara tunaweka kiwango cha lami. Barabara ya pili ambayo tunaweka kiwango cha lami ni ile barabara ya Sohoneki, tunaita barabara ya Sohoneki. Barabara ya Sohoneki iko mtaa wa Magereza. Magereza maana kwamba kwenye ile sheri imepakana sheri, barabara inayopanda juu inapita kwa Marasi inaenda kuungana mpaka kwa RPC. Ile pia tunaweka lami. Lakini tofauti na hapo pia tunaweka lami barabara ile ya barabara ilipoishia ya Mkoa Wilaya karibia na jeshini, inaenda inazunguka inakuja kuungana na kwa RPC upande wa nyuma.
Zote ni kiwango cha lami.
Zote hizo ni kiwango cha lami. Lakini kuna barabara ambazo pia tunaenda kwa kiwango cha changarawe. I mean moram, si ndio? Ni barabara hii kutoka rami unakuja unagusa kwa Heche inakwenda mpaka DF. Hiyo barabara inaenda kugusa
Kiwango cha changarawe.
kiwango cha changarawe. Kuna barabara ya Msufini ambayo imekuwa ni changamoto kweli kweli. Nyuma ya chuo cha TTC. Ile barabara imekuwa ni changamoto sana, ni kwa sababu pia ya mitaro kuwa ni shida. Kwa hiyo tulianza na mpango mkakati kwanza kwa kuweka mtaro pale, ila sasa hivi tunasubiri sasa ni barabara ije ikarabatiwe na iwekwe changarawe. Kwa hiyo na hizo ni barabara ambazo tunaweka changarawe, lakini pia barabara zetu nyingi ni zile ambazo zinahitaji marekebisho ya kila siku, na kama nilivyosema mwanzo kwenye bajeti yetu tunaenda turekebisha barabara. Naamini na hii ni vision yangu. Mimi ni kijana nakuwa Tarime ni ya kwetu. Nataka siku na hata kama nikiamua sasa ni naacha legacy kwamba okay, diwani alifanya hiki na hiki na hiki, na vision yangu ni kwamba nataka Bomani ipitike.
Staff fanya hichi na hichi
Yani ipitike vizuri, yani mtu akitoka, sisi tumezungukwa na kata zote.
vizuri, Mpo mjini
Na tupo center. Nataka mtu anayetoka Kenyamanyori aingie Bomani na kutoka bila shida.
Aitamani.
Nataka mtu anayekaa Turwa aingie Bomani na kutoka bila shida. Mtu anayekaa Nyamisangura aingie na kutoka Bomani bila shida. Yani Bomani ndo sababu ni center, ibaki kama center kwa barabara za viwango.
Sawa. Diwani, mimi natamani kufahamu mapato yanayopatikana kwenye kata yako yanaisaidia vipi kata yako?
Bahati mbaya zaidi sisi kama kata hatuna miradi ya kata. Kwa hatuna yale mapato ya kata. Miradi mingi inaingia ni fedha inaingia direct halmashauri.
Kwa hiyo ya kata hamna
Kata kama kata hatuna miradi hatuna mradi wote wa kata.
yoyote, Lakini sasa hivi kama soko likija ndio itakuwa mradi.
Soko ni halmashauri. Sio kata.
Sawa. Mimi nimependa, lakini kwenye swala la barabara hapo tumalize, jitahidini kuweka zile changarawe ambazo zinakaa muda mrefu, kwa sababu wananchi wengi hususan wa wilaya ya Tarime mnaenda tu kwa kama sasa hivi kuna barabara baadhi ambazo zimelimwa sio kwenye kata yako, ninapita tunaangalia tunafanya mahojiano, wanaenda tu yani ni barabara ile wanalima tu wanaviweka mtalo, lakini wanaacha ni tope vile vile. Kwako na wewe diwani ndio itakuwa hivyo hivyo, ili wananchi wanaotazama interview hii waje wasije wakaja wakakutana hicho hicho kitu ambacho tunakizungumza, wasiishie kulima tu.
Nashukuru hilo pia labda nilisemee, bahati nzuri tumeshaliona, na ndio maana kwenye baraza letu hususan baraza lililopita tulijaribu kumwambia engineer kwamba Wanapokuja kulima barabara hakikisha kama si mimi diwani, basi taarifa ifike kwa mwenyekiti wa mtaa, taarifa ifike ofisi ya mtendaji.
Safi.
Maana kwamba sasa mwenyekiti wa mtaa akiona taarifa hiyo atakuwa ni mmoja kati ya wanaoshuhudia
Kaguzi. Kuwakilisha wananchi.
ubora wa barabara ule. Na mimi wenye vitu wangu niwaambia kwamba jamani, wakilima barabara, mfano inawezekana wanalima mtaa A na mtaa B kwa wakati mmoja, si ndio? Mimi diwani siwezi nikazungukia kote, si ndio? Lazima nipewe taarifa basi. Wakati huo mwenyekiti wa mtaa yupo, si ndio? Hakikisha barabara hiyo kama haijalimwa kwa kiwango tunachokitaka sisi, tunaikataa
Kwa hiyo tutegemea kwa mwaka huu kuna mabadiliko makubwa yatakuwepo.
makubwa sana.
Sawa, diwani, mimi nafikiri tuzungumzie pia swala la maji. Wewe ni mwakilishi wa wananchi hususan katika kata yako ya Bomani. Wananchi wa Bomani wanalalamika upungufu wa maji. Maji hayatoki kutokana na uhitaji. Yaani unajua maji yanaweza kuwa yanatoka lakini hayaji kulingana na uhitaji wa watu wanavyohitajika. Na wamekuwa wakilalamika. Wewe kama mwakilishi wao, hili swala umelifikisha sehemu gani? Maanake wewe ndio unaowakilisha na limekuja na majibu gani
Hapo nyuma tulikuwa na mgogoro kidogo na MUWASA. Tulikuwa tunahudumiwa na RUWASA, ila sasa hivi tunahudumiwa na MUWASA. Moja kati ya kelele ambazo tulikuwa tunapambana nazo, nao jamaa ni upungufu wa maji na kupata ile huduma kwa wakati, si ndio? Sasa mimi nitazungumzia sana kwenye kata yangu ya Bomani. Bomani tuna uingiaji wa maji ni mdogo kuliko jamii iliyopo.
iliyopo? Kama nilivyokuuliza swali.
Sasa nini kifanyike ambacho ndo tulisha, bahati nzuri nishakaa nikazungumza na meneja nikamwambia sasa moja kati ya changamoto ya Bomani ni maji, si ndio? Na ili tuondoe hii changamoto sasa, ule yale mabomba yanayoingiza maji inawezekana hayakidhi viwango vya kata yetu, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine, inawezekana yanakuja kwa uchache, pamoja na kuja kwa uchache pia yanakuja ni kwa muda. Maji yanaweza katoka leo yasitoke hata siku mbili tatu, yakatoka hata wiki moja mbili, si ndio? Nini kifanyike? Cha kwanza ni washauri tusiwe na mtandao mmoja tu wa kuingiza maji Bomani, tuwe na mtandao zaidi ya mmoja, si ndio? Sasa waweke kwenye bajeti zao, si ndio? Sasa tuongeze ule mtandao wa maji kutoka kwenye vyanzo vyetu vya maji, si ndio? Yaingie Bomani kwa wingi. Yani maana kwamba sawa, maji yanayoingia tuseme labda ni 50%, si ndio? Tuongeze 50% nyingine kwa kutumia mtandao mwingine. Huu utapunguza upungufu wa maji na naamini itaondoa kero. Lakini pia
Na walipokea na wakasema utekelezaji utafanyika.
wameniahidi utekelezaji utafanyika na wakanitia moyo kwamba kwa sasa hivi pia wanajenga walisema ni mtandao mwingine, si niseme si nitumie lugha gani, nadhani imekaa kitaalamu zaidi kwamba kuna vitu wanafanya ambavyo vitaongeza upatikanaji wa maji kwa wingi zaidi.
Chanzo kingine. Ongeza. Wamekupa muda gani?
Ya muda sijafuatilia zaidi.
Manake wana Bomani wanakuangalia.
Kwa muda sasa mimi
Wapiga kura yako.
mzaji mbona kama ni kwamba niliongea nao wameniambia wanakwenda kufanyia utekelezaji, si ndio?
Wanafanya utekelezaji.
Sasa mimi nasubiri utekelezaji na niliwaambia nimewapa muda. Siku tukianza kulianzisha na sisi sasa wasije wakatulaumu na wao. Kwa sababu sisi kwa nafasi yetu tunafanya. Mimi ni mwanasiasa, anafanya siasa. Mtaalamu afanye jambo lake la kitaalamu, si ndio? Tofauti nalo pia tuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 134 kutoka Rorya unakuja.
Mtaalamu.
Ule mradi ndio utakuwa nadhani sasa utakuwa tiba. Utakuwa tiba suluhisho niseme sasa, ambayo sasa utakwenda kuhudumia jimbo zima maji, jimbo letu la Tarime mjini zima, kwa maji itapatikana jimbo zima, na kwamba ndani pia ya kata yangu.
Utakuwa suluhisho.
Wakati huu tunapambana na hawa kwa kipindi hiki, lakini pia ni habari njema, mwakani tutakuwa na, nadhani mwakani tutakuwa na maji ya kutosha.
Sawa, diwani, mimi niingie kwenye swala tunamalizia malizia hapa. Wewe kama kijana ambaye ni kijana kiongozi ambaye unawakilisha kata, kwa muda wote ambao umekuwa uongozini umezunguka, unao nafasi ya kuwashauri vijana fursa ambazo zinapatikana katika wilaya yako lakini pia kata yako. Ni ushauri tu ili wasibweteke kukaa wakakimbizana na fursa hizo na ukaondoa vijana wengi ambao ni tegemezi kwenye kata yako.
Nashukuru kwa swali hilo.
Lakini pia niseme kwamba mimi ni moja kati ya chachu ya ambayo nimeinspire sana vijana kugombea nafasi. Sasa mimi labda niwashauri tu vijana, unajua wanasema usipo kubali kuongoza utaongozwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba vijana tusio watu wa kulalamika tu kwamba okay, kwa nini fulani hajafanya hivi? Sasa huu ndio muda sahihi, si ndio? Mimi kama kijana niliweza kuchukua form, nilidiriki kuchukua form, nikagombea, nikashinda. Ya maana kwamba kijana yeyote yule ana uwezo wa kuchukua form akagombea na akashinda, si ndio? Sasa ni kwamba sio kushinda afu ukae tena ubweteke. Unashinda lakini kesho na kesho kutwa pia unaporudi kugombea, si ndio? Wewe umefanya kitu, wewe umeacha alama. Si ndio? Sasa mimi na washauri wadogo zangu kama wapo wanaonisikiliza, kaka zangu ambao pia wananizidi umri lakini bado tupo kwenye level ya ujana. Kesho kesho kutwa kuna uchaguzi wa wenye viti wa mitaa, serikali za mitaa. Mwakani kuna uchaguzi wa udiwani, ubunge na rais. Fomu ambayo hatutachukua ni fomu moja tu ya rais. Lakini fomu ya ubunge muda wake ukifika ataachia. Fomu ya udiwani mimi muda wangu ukifika nitaachia. Lakini pia sasa ushaacha wewe ukiona kabisa una uwezo wa kupambana wa kuleta maendeleo chanya, unashika fomu. Lengo ni kwamba wote tunapigania maendeleo ya jimbo letu. Wote tunapigania maendeleo ya Tarime yetu. Tarime yetu ikipiga hatua, sio mimi nimepiga hatua, sio mbunge amepiga hatua, ni Tarime imepiga hatua. Kwa mimi na washauri kama ulivyoniambia, usipokubali kuongoza utaongozwa. Na muda mzuri sasa ni kuwa kama kijana. Mheshimiwa Rais wetu ameweza sana kuinclude vijana kwenye serikali yetu. Kwa maana kwamba sasa bado vijana kwa sasa tuna uwezo wa kufanya maendeleo chanya.
Sawa. Tumalize kwa vipo vitu vingi ambavyo tumekuuliza, lakini inawezekana kwa muda ambao tumekuandaa kwa ajili ya interview ukasema kupitia interview kuna vitu ambavyo nitajaribu kuzungumza na wananchi wangu. Kwa kumalizia, ni vitu gani ambavyo inawezekana hatujakuuliza lakini wewe ulitamani uweze kuvizungumzia na unao nafasi ya kuweza kuvizungumzia kwa kumalizia kabisa?
Kwanza ni naomba wananchi wangu wa kata yangu ya Bomani tuendelee kushirikiana. Unajua masuala ya uongozi sio mimi, mimi ni mwakilishi tu. Kwa mimi nawakilisha kile wananchi wangu wanachonituma. Kwanza kama kuna sehemu wanaona kwamba hapa kuna changamoto, basi niko tayari wanishirikishe. Nipo tayari nishirikishe. Kama kuna la kufanya tunafanya wote, sio nifanye mimi mwenyewe, tunafanya wote, si ndio? Cha pili pia ni kuhusu maendeleo yetu ya kata. Juzi kwenye mkutano nilisema, na hii nitasimamia, nitasema zaidi kwamba kata yetu ya Bomani tumepokea zaidi ya bilioni 11.3 hizo ambazo zinafanya maendeleo kwenye kata yetu, ambapo nimeweza kuzungumzia madarasa kwenye shule yetu ya sekondari Bomani. Sikusema ni pia kuna madarasa mapya kabisa tena ya mfano kwenye shule yetu ya Bwemba Mazoezi, si ndio? Uwekaji wa taa za barabarani, nadhani ninyi ni mashahidi. Barabara ya DC tumeweka zaidi ya milioni 133 zimewekwa pale. Kuna makaravati, ni mashahidi. Wakati nimeingia barabara zetu zilikuwa zinaharibika kila siku, ndio barabara ni mbovu, lakini pia tumejitahidi, tulianza na mpango mkakati wa kuweka mitaro. Ninyi ni mashahidi pia, mnaona ili barabara zisiende kuharibika zaidi. Kwa hiyo ni kwamba tumepiga hatua tulipotoka na tunapokwenda sio pabaya. Na niwaahidi kwamba yale yote ambayo ni yaahidi nitatekeleza, si ndio? Sasa ili kesho na kesho kutwa nije kuhukumiwa kwa nilichokifanya.
Sawa, mimi diwani nikushukuru sana kwa muda ambao umetupatia. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine. Ukiwa na jambo lolote nafikiri tutakufikia na tutazungumza. Mimi nikushukuru sana.
Nikushukuru pia, lakini pia nikumbushie, naandaa mkutano wa mawasiliano.
Tarehe ngapi?
Tarehe bado tunaijadili na chama. Mkutano wa kiserikali. Naandaa mkutano mawasiliano unaweza kawa kati ya tarehe 30, 29, 30, 31.
Tarehe za mwisho wa mwezi.
Tarehe za mwisho wa mwezi. Utakuwa ni mkutano mkubwa sana, kwa hiyo wananchi na waje kuhudhuria kwa wingi. Kama kutakuwa na mtu ana swali pale, tutapokea maswali, tutayajibu tunavyo. Tutakuwa na ofisi yangu ya kata kwa ujumla, mimi na watendaji wa mitaa wote.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana.
Nikushukuru pia.
Mtazamaji, nafikiri utakuwa umepata vitu vingi sana kutoka kwenye kata ya Bomani ambayo inaongozwa au inawakilishwa na diwani ambaye ametoka kuzungumza naye na amezungumza mapana zaidi yale ambayo amefanyika na ambayo anategemea kufanyika. Hivyo nafikiri wewe ni kutoa support kama alivyosema kwa jambo ambalo unaliona haliko sawa kwenye mtaa wako. Unaweza ukaweka comment tu kwenye interview hii na yeye pia atapita ataisoma. Na pia kama una pongezi weka comment kwenye interview hii ili na yeye pia aweze kupita ajue kata, hata kama uweze kumfika comment yako itamfikia barabara kabisa. Mimi nikushukuru sana, endelea kutufuatilia, asante.